Ndugu viongozi pamoja na wote tuliokusanyika hapa leo, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo katika maisha yetu, lakini nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo, ingawa ni katika hali ya huzuni, lakini yote hiyo ni mipango ya Mungu, na siku zote tunasema mipango ya Mungu ndio mipango sahihi zaidi kuliko mingine yoyote iliyowahi kutokea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote, na hasa tunamshukuru Mungu kwa maisha ya Askofu Dr. Laban katika kipindi alichoishi duniani, kwa sababu tumeweza kunufaika na mambo mengi sana kutokana na kuishi kwake. Lakini kabla sijafika mbali, nitumie nafasi hii kuwafikishia pole nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mpenzi mkubwa na mshirika mkubwa wa taasisi zote za dini mbalimbali katika nchi yake ya Tanzania. Mama yetu Mheshimiwa Rais anajali na ana ushirikiano mkubwa sana na madhehebu yote katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wakati msiba huu ukiwa unatokea, mimi binafsi pamoja na viongozi wengine tulikuwa kwenye shughuli za kikazi huko Dodoma, na tulipata nafasi ya kumfahamisha kwamba tumepata msiba tukiwa kule, na basi ametuma salamu za pole kwenu wote, kwa kila mmoja aliyeguswa na msiba huu, lakini wananchi wote wa mkoa wa Katavi, kwa sababu kwa namna sisi tunavyomfahamu Askofu Laban, hatukumfahamu kama kiongozi wa kiroho peke yake, kiongozi wa kidini peke yake. Wenzangu wametangulia kueleza namna ambavyo Askofu Laban amekuwa ni mshirika mzuri wa kila mmoja. Kwa maana hiyo nafahamu kabisa kwamba msiba huu sio msiba wa kanisa hili la New Harvest peke yake, ni msiba wa mkoa mzima, ni msiba wa taifa, kwa jinsi ambavyo mheshimiwa huyu amewabeba watu wote mabegani kwake. Kwa namna tunavyomfahamu Askofu Laban, kwanza kama kiongozi wa dini, lakini katika uongozi huo wa kiroho, basi yeye ni kiongozi ambaye amepewa karama nyingi. Zimetajwa hapa mambo mengi, mambo aliyoyatamka, mambo aliyoyafanya, mipango mbalimbali ambayo alikuwa nayo. Lakini ukichambua haya yote, jinsi yalivyo mengi mambo ambayo ameyafanya na alikuwa akiyafanya kwa wakati mmoja, unapatwa na mshangao. Lakini tunajua hizo zote ni karama ambazo Mwenyezi Mungu alimpa, na Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudi kumfanya awe hivyo alivyokuwa. Nasema hivyo kwa sababu hata sisi upande wa serikali katika ngazi zote, na sisi kila wakati tulipomuomba au tulipomhitaji kwenye shughuli za kiserikali, alikuwa anaonekana bila kukosa. Kwa hiyo wakati wote nikawa najiuliza kwamba ni kwa namna gani aliweza kuugawa muda wake, kwa sababu huko serikalini alikuwepo muda wote, huku kwenye utumishi wa Mungu alikuwepo muda wote, na kumbe katika muda huo huo alikuwa anafanya masomo katika vyuo mbalimbali kwa maana ya kujiendeleza, lakini alikuwa na masuala ya kuanzisha NGO, kuanzisha mashule, kuanzisha zahanati, na alikuwa akitoa huduma wakati wote. Kwa kweli nilikuwa najiuliza amewezaje kuyafanya haya yote, lakini majibu niliyoyapata ni kwamba Mwenyezi Mungu akiamua kukupa na kukuwezesha, basi utaweza kuyafanya hayo yote na hakuna hata kimoja kitakachoharibika. Kwa maana hiyo, sifa na utukufu tumrejeshe Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo alimpa kiumbe huyu uwezo mkubwa wa kufanya mambo yote. Lakini pamoja na hayo, alikuwa pia ni mtu wa pekee ambaye alikuwa na upendo kwa kila mmoja, anamheshimu kila mtu, anafanya kazi na kila mtu bila kubagua kwamba huyu mtu ana hali gani. Mimi mwenyewe tangu nimefika mkoa huu mwaka 2021 mpaka hivi ninavyozungumza, Alikuwa ni mshauri wangu mzuri sana katika masuala ya uongozi. Alikuwa ni mshirika tuliyemtegemea pale ambapo sisi kwa umri wetu, manake yeye ni kiongozi wetu lakini pia ni mzazi wetu. Kwa umri wetu akiona kuna jambo haliendi vizuri, alikuwa anatumia njia yoyote ile.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.